We, vipi?
Mama pole, ilikuwaje? Pole mama. Mama, ilikuwaje mama? We binadamu gani usijifinye ukajisikia uchungu? Eh? We binadamu jini? Mbona la shetani shetani yenyewe akasome mara mia yake. Kitu gani? Eh?
Kabisa. Yaani halafu hela za baba yetu unanafanyia unyago huu. Nguo, viatu, kucha, minywele hiyo.
Sasa eti hela zote za baba yetu wanataka nitumie hela za nani?
Sio, mshatusikia
Bado hamjasema.
na tutasema.
Tutasema wote, sio peke yetu, na yeye atasema. Yaani mwaka huu, yaani hapa patachimbika hapa. Haiwezekani muone mama yetu namna hii.
Mimi nilikuwa nakuzumu tu, siku yake utakuja kulamba mchanga bila maji.
Hajazaa.
Sasa nataka niwaambieni kitu kimoja tu, mweke akilini kwenu, ambao iko siku mtakaa mtakumbuka. Huyu mama yenu mnaona kilichomkalisha chini hapo mpaka kawa hivi, sio mimi, mnanisingizia tu.
Tunakusingizia mama.
Ha, eti tunakusingizia. Wewe unasingizia unamjua wewe.
Huyu kilichomkuta kitu gani? Kidomodomo chake kama watoto zake, kidomodomo chake kama nyinyi watoto zake, ndio maana majirani wakampanyizia.
Hey. Usinipandishe, usinipandishe wewe mama.
Lakini na nyinyi endeleeni na vidomodomo vyenu, mtaponzeka. Hivyo vidomodomo vyenu hivyo mtaponzeka.
Dada, si tunamwamini Allah, si umeelewa?
Mnamwamini Allah?
Ni una roho mbaya. Puh, imekuchoka dada, sikuwezi kivyovyote. Una roho mbaya wewe.
Bado hamjasema.
Na wenyewe sisi tunakuweza. Sijui umeelewa? Yaani kivyovyote vile tunakuheshimu kwa sababu wewe mkubwa wetu.
Huyo hamna cha heshima, hamna cha nini. Mimi kwanza sikuheshimu la kwanza na sikuogopi.
Mimi lazima nizitumie kwa sababu mimi, cha kwanza kabisa mimi ndio malikia wake, cha pili mimi ndio mama mjengo. Kwa hiyo ninahitaji nitumie hizo hela masaa 24 muda wote ninapozihitaji. Kwa ufupi, nyinyi wawili nyinyi, hiyo midomo yenu, mdomo wenu ndio unaowaponzeni kuanzia sasa hivi. Yaani nitakachokifanya hamtakuja kusahau maishani kwenu. Kwanza mshakuwa wakubwa. Nashangaa juzi mnakuja mpaka sema zita hela ya ada.
Tuona machizi huko na asiniingilie mimi.
Yala. Endeleeni. Ila mtaona.
Tutokee na shepu lake kama gunia.
Jioni. Ndio maana na shepu ya kutu. Mbovu. Mwana pole mama yangu. Yaani hapa hamna kuogopa kitu.
Afu ule ni kwanza kanimuite.
Hajakuumiza kweli.
Nimchenjie sasa hivi.
Ngoja na mimi naangalia ni mawe pale, nataka nimpige na uso ni mwharibu. Hey.
Masikini wa leo ndo tajiri wa kesho. Ona tajiri wa leo ndo masikini wa kesho. Ona tajiri wa leo ndo masikini wa kesho. Tenda mema nenda zako, malipo ni kesho. Tenda mema nenda zako, malipo ni kesho. Ona bosi wa leo ndo. Tenda mema nenda zako, malipo ni kesho. Mtenda dhambi wa leo ndo mlokole wa kesho. Eh? Mtenda dhambi wa leo ndo mlokole wa kesho. Wo, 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 wo. Tenda mema bwana, hata bosi anakupenda ukiwa una.
Umekula.
Mwanangu sijala.
Sasa kwa nini hujala?
Sijala, nitakulaje wakati sioni?
Yaani mama ni ana roho mbaya, ana roho mbaya kama hajawahi kuzaa, sijui kwa nini jamani.
Yaani yule mama nitamshughulikia.
Mama, achana naye.
Baba naye sikasharogwa no maana. Yaani mimi simpendi, ujue yule simpendi.
Hata maji ya kunywa hajakuletea.
Hajanipa mama yenu. Ndo mama yenu, baba yenu.
Tina Keti Kasha ndani ya White Records, kona DJ White wo, au sio? Yeah. Ah, utapenda tu. Ah? White Records, let's go. Ah, na Chelsea Dawa Misaila.
Y Y Y 10 Touch.
Kama mapenzi yapo tuliyakuta tutayaacha, ya kupasa kufikiri usimwage maji ukasingizia pakacha. Mapenzi yapo tuliyakuta tutayaacha, ya kupasa kufikiri usimwage maji ukasingizia pakacha. Yule mgonjwa alikuwa mapenzi tamu mbili kashindwa kupona, na shangaa bado nafili mapenzi, unaingia kwenye moto naona. Tafakari wa kijana kabla ya kutenda na kunena, tafakari wa kijana kabla ya kutenda na kunena. Jana wengi amewateka mapenzi, hivi kwa nini we mapenzi? Ai, basi Mola nipe hata uwezo niwe dokta mapenzi. Ai, nikokoe wala wengi kweli janga la mapenzi. Ai, nikokoe wala wengi kweli janga la mapenzi. Oh, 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 oh. Kama mapenzi.
Shikamoo mama.
Mara Marahaba, hujambo?
Shikamoo.
Mama, leo mwalimu mkuu alituita ofisini kwake katueleza kuhusu ada tunadaiwa.
Jamani, mwambieni baba yenu.
Sasa mama, sisi tukimwambia baba hata hatuelewi. Mara anaingia huku mara anatokea huku, hatumuelewi kabisa yani.
Mimi nitafanyaje? Na mnaona hali yangu ndio hii.
Na ndio maana tukaja kukwambia wewe mama, japo umeleta atakusikiliza japo kidogo.
Haya basi wanangu, nitaongea naye.
Haya mama, jitahidi kuongea naye.
Watakusema vibaya, watakusengenya sana, watakusema vibaya, watakusengenya sana. Usilipize kisasi, malipo ni kesho. Tule monde dance. Wapi?
Hivi unajielewa kweli?
Na mbio kambio za mwenge. Nini?
Hivi aliyokuambia ule chakula cha mume wangu nani? Eh? Nani kakwambia ule chakula cha mume wangu?
Chakula nishakula, naona cha kunifanya chengine.
Ujue mtoto kuzulika rahisi sana. Ujue kile chakula nimeweka kitu gani? Eh?
Eti kuzulika. Kama kuzulika na kuzuli, maana mamangu shamfanya kipofu na mimi ukinifanya kipofu ndio hivyo vyote anakukaa tusione wote.
Endelea, maana wewe una mdomo sana. Sasa napika tena chakula cha mume wangu, alafu nataka ule. Kula tena. Ujue nitakufanya nini? Yaani naenda napika tena, alafu kula.
Na bado hujasema nakula nitakula, ukipika nitakula.
Kwa hiyo Sauda, kile chakula mkula kweli?
Nimekila dada, nimekimaliza chote.
Shoga wangu umenifurahisha hapo, kakaa ndani anabotuka botuka ovyo.
Na alivyokuja na ufagio wake kana anaenda kuua simu.
Shoga wangu kakrish muda kanjini nimependa. Nimefurahi shoga yangu.
Mambo ndio hayo.
Nimefurahi.
Ujifunze.
Sasa wewe mbona mimi hujaniachia kwa chakula?
Wewe hujamsikia maneno yake aliyosema kama kaeka kitu na kikikupata. Si bora mimi nilikuwa kidogo nishaanza umri nishaanza kwenda kidogo nitankienda hela.
Hata kama
Hata kama mahakama ya rais.
akikufanya kipofu
Acha nifanye mwenyewe nishazoea kufanya hivyo kipofu kijini.
pale kama Krish uvodaka dada, umenifurahisha sana. Oja. Nimefurahi.
Kina bibi wapo watakusaidia.
Haya bwana. Ila leo nimefurahi.
Mara nyingi nasafiri ila sijamwona mtoto mzuri kama huyu. Aweni jini mama, mana kasi mtu mama, mana hicho kiuno chako duna lo inauma. Aweni jini mama, mana kasi mtu mama, mana hicho kiuno chako Fata utakuwa ni ujinga huo, ama kweli nimedata na uzuri huo, mwingine sitomfata, utakuwa ni ujinga huo. Ntiniwe bojoniwe akora nyama ntanagire, ntiniwe bojoniwe akora nyama ntanagire. Reba nalira ntateirwe, nalira ntashunirwe, enshonga niwe. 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 Batispe na White Selector Saida Kaloli, naomba nisogeze, japo nimemwona safarini, akinipenda nitadumu naye.